Sababu gani familia huwa na shida na changamoto nyingi sana? Nianze sana. Sababu gani taifa la Kenya? Douglas, upewe microphone uongee vile umetoa jacket, pewa microphone ili uinterpret na Kikuyu. Ukiwa umeketi hapo wote tu. Unajua nimeona tumacho. Bwana asifiwe sana. Kila Mkenya anateta.
Mũndũ wothe wĩ Kenya nĩ gũteta arateta.
Kwa nini tunateta?
Nĩkĩ tũrateta?
Bwana asifiwe sana. Tujadiliane kwa nini tunateta?
Nĩ twaranĩrie nĩkĩ kĩratũma tũtete.
Hao hawateti. Kwa nini Kenya, Wakenya wanateta? Ukienda mahali popote ni kuteta.
Nĩkĩ handũ hothe nĩ gũteta tũrateta Kenya?
Eh? Je, mwokozi.
Ti mũhonokia.
Mwokozi. Eh? Hai, wamesema mwokozi. Sasa hiyo sijajua mwokozi amewafanya nini.
Ndinamenya mũhonokia.
Kwa nini Kenya ukienda mahali tunateta?
Nĩkĩ Kenya handũ hothe nĩ gũteta tũrateta?
Uchumi,
Uchumi,
uchumi, uongozi mbaya,
ũtongoria, ũtongoria mũũru,
corruption, weather.
corruption, weather.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani aheo ũgoci.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikitembelea familia nyingi nakuta ni kuteta.
Ndacerera bamĩrĩ nyingĩ ngoraga nĩ gũteta ĩrateta.
Ni ngumu sana ukuta watu wana celebrate.
Nĩ hinya mũno ũkore andũ magĩkũngũĩra.
Shida ni gani?
Thĩna nĩ kĩ?
Shida ni gani?
Thĩna nĩ kĩ?
Basi hakuna shida. Basi hebu niwaambie, kila Mkenya anateta, anasema wana uongozi mbaya.
Kĩndĩme. O mũkenya arateta akiugaga ũtongoria mũũru.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Kwa familia zinateta, wanasema uongozi mbaya nyumbani.
Bamĩrĩ irateta ikiugaga ũtongoria mũũru mĩciĩ-inĩ.
Ukienda makanisani wanateta kwa sababu ya uongozi mbaya.
Wathiĩ kanitha-inĩ no gũteta nĩ tondũ wa ũtongoria mũũru.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo ni kumaanisha amani na furaha ya watu inaambatana na uongozi.
Ũguo nĩ kuga gĩkeno na thayũ wa andũ itwaranaga na ũtongoria.
Praise the Lord. Haleluya. Mwathani agocwo.
Amen.
Kwa hivyo familia ikiongozwa kama vile Bwana anataka,
Ũguo bamĩrĩ ciatongorio kũringana na ũrĩa Ngai endete,
kutakuwa na amani na furaha kwa familia.
gũgũkorwo na gĩkeno na thayũ bamĩrĩ-inĩ.
Taifa ikiongozwa na viongozi ambao ni wacha Mungu, kutakuwa na amani na maendeleo kwa taifa.
Bũrũri watongorio nĩ andũ etigĩri Ngai, gũgũkorwo na thayũ na ũthii wa na mbere bũrũri-inĩ.
Oh, Bwana asifiwe. Haleluya. Kampuni ikiongozwa na watu ambao wanaogopa Mungu itaenda mbali.
Kambuni ĩngĩtongorio nĩ andũ etigĩri Ngai ĩgũthiĩ haraihu.
Na ndio saa hii nataka nifunze kidogo kuhusu leadership.
Na nĩkĩo ndĩrenda kũrutana hanini tu ũhoro wĩgiĩ ũtongoria.
Na mimi husema na watu waweza enda, watu hawezi wakaenda mbali kushinda kiongozi wao.
Na niĩ njugaga andũ matingĩthiĩ haraihu gũkĩra mũtongoria wao.
Ikiwa kiongozi wa kanisa haombi, washirika hawezi wakaenda beyond the prayer life ya mchungaji wao.
Angĩkorwo mũtongoria kana mũtungatĩri wa kanitha ndarahoya, ashirika matingĩthiĩ makĩria ma mahoya ma mũtungatĩri.
Ikiwa mchungaji hapeani, watu hawezi wakapewa.
Angĩkorwo mũtungatĩri ndaheanaga, andũ matingĩheo.
Oh, Bwana asifiwe. Haleluya. Tuende neno la Bwana, Psalms 42 verse 1.
Thaburi 42 mũraini wa mbere.
Inasema, as the deer pants for streams of water, so my soul pants for you, O God. Nimesema Psalms 42 verse 1. As the deer pants for the water, so my soul pants for you, O God. Kama vile deer
O ta ũrĩa thwariga
anatamani na anasikia kiu ya maji
ĩnyotagĩra ithima cia maĩ,
na anaenda Kutafuta maji.
Agathiĩ gũcaria maĩ.
Mwandishi wa Zaburi akasema ndivyo naye ako na kiu juu ya Bwana.
Mwandĩki wa Thaburi akiuga nĩguo ũguo ena nyota ũhoro-inĩ wake.
Bwana asifiwe sana.
Bwana atukuzwe.
Haleluya. Uliza jirani, na wewe uko na kiu?
Ũria ũcio mũrigainie nĩ ũnyoteire?
Hebu muulize. David akasema kama vile swala anatamani maji
David akiuga o ta ũrĩa thwariga ĩnyotagĩra maĩ
na anatafuta maji ili kiu iondolewe, Daudi akasema ndio ndivyo alivyo na kiu ya Bwana.
na ĩgacaria maĩ nĩgetha nyota ũthenge. Daudi akiuga ũguo nĩguo anyoteire Ngai.
Mwathani agocwo.
Bwana atukuzwe.
Wewe ni unyoteire Ngai.
Je, wewe una kiu kwa Mungu?
Ah, Bwana asifiwe sana.
Bwana atukuzwe.
Haleluya. Na nikikuuliza utanidanganya.
Na ingĩkũria nĩ ũkũhenia.
Bwana asifiwe sana.
Bwana atukuzwe.
Ulipatikana kwa maombi siku gani?
Wonekanire mahoya-inĩ rĩ?
Ulipatikana hata maombi ya Sunday morning na ni siku ya Sabato wakati gani?
Ona mahoya ma kiumia rũcinĩ na nĩ mũthenya wa thabatũ rĩ.
Bwana asifiwe sana.
Bwana atukuzwe.
Haleluya.
Haleluya.
Maana yule anaye ako na kiu ya Bwana
Nĩ tondũ ũrĩa wĩ ũnyoteire Ngai
ndiye anayetafuta Bwana.
ũcio nĩwe ũcaragia Ngai.
Na mtu utafuta ile kitu ambacho ako na kiu nayo.
Mũndũ acaragia kĩrĩa anyoteire.
Hey, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe kiu yako ni nini?
Je, nyota waku nĩ ũrĩkũ?
Kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, ni naye kiongozi ambaye ni mcha Mungu
Nake mũtongoria ũrĩa mwĩtigĩri Ngai
anafaa kuwa na kiu yake Bwana,
agĩrĩirwo gũkorwo anyoteire Ngai,
na anafaa kuwa anatafuta Bwana ili apewe mwelekezo wa kuongoza watu wa Bwana.
agĩrĩirwo gũkorwo agĩcaria Ngai nĩgetha aheo ũhoro wa gũtongoria andũ a Ngai.
Bwana asifiwe sana.
Bwana atukuzwe.
Msimu wa kampeni unakaribia, na utaona viongozi wakija hata hapa kanisani.
Ihinda rĩa kampeni rĩ hakuhĩ, nĩ ũkuona atongoria magĩũka ona kanitha-inĩ.
Bwana asifiwe sana.
Bwana atukuzwe.
Kwa sababu wanafikiria mchungaji ameleta wateule pamoja,
Tondũ areciria mũtungatĩri aigĩte andũ hamwe
na yeye akiona atakuwa akiona kura.
na akĩona andũ acio akona kura,
Na kuambia, as long as I will be breathing,
agĩkora angĩkorwo nĩ gũkorwo ngĩhutia
nobody will ever stand, a politician will ever stand
mũndũ wa wanasiasa ona ũmwe kũrũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ wa kura.
in this altar for votes. Hata awe ndugu yangu ama yako.
Ona mũrũ wa maitũ.
Oh, Bwana asifiwe.
Bwana atukuzwe.
Bwana asifiwe.
Bwana atukuzwe.
Mwathani agocwo.
Bwana atukuzwe.
Maana walikuwa wapi mbeleni?
Mararĩ kũ mbere?
Kiu yao ni kura, sio Bwana.
Nyota wao nĩ kura ti Ngai.
Haya, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Na ninaomba Bwana awaweke mbali wale wako na nia hiyo, aondoe mawazo yao, na wakifika hapa wahisi nguvu za Bwana, maikare na kũu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Na ndahoya Ngai amaige haraihu no moka gũkũ makaigua hinya wa Ngai.
Hey, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hey, Mwathani agocwo.
Amen.
Sikungojea amen kubwa hapa.
Ndigweterera ameni.
Maana wakati ule tumechagua viongozi wabaya, Biblia inasema watu hulia.
Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa twathura atongoria kiugo gĩkoiga atĩ andũ nĩ kũrĩra marĩra.
Tukichagua viongozi, nyota yao ni pesa,
Tũngĩcagũra atongoria nyota wao ni mbeca.
haja yao ni kuyani, ni kujiinua.
Bata wao nĩ kwĩyambara.
Hey, Bwana asifiwe.
Amen.
Utawapata kanisani siku hiyo, halafu utawapata miaka 5.
Ũkũmona kanitha-inĩ kiugo-inĩ kĩu no mĩaka 5 thutha ũcio ndũkũmona.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Milioni wakae nazo, nasi tukae na Bwana.
Milioni maikare nacio na ithuĩ tũikare na Ngai.
Hey, Mwathani agocwo.
Amen.
Ni heri mio yako moja ijenge hekalu kushinda milioni ya kusita hatujui imetoka wapi.
Nĩ kaba igana rĩaku rĩake hekarũ gũkĩra milioni ĩyo tũtoĩ harĩa yumĩte.
Hebu nikae pande hii, hiyo haina imani hiyo. Hebu niondoke kidogo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hey, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naye kiongozi ambaye ni mcha Mungu ni mtu wa aina gani?
Nake mũtongoria ũcio mwĩtigĩri Ngai nĩ mũtongoria wa
Ako na characteristics
Akoragwo na mĩtugo ĩrĩkũ?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
I'm talking, ndĩrona andũ aingĩ nĩ gũcũnga maracũnga. Komagai tene Saturday.
Laleni mapema tafadhali Jumamosi.
Hamuna neema. Mimi hata nikilala 1 hour, mimi saa 10 nitaondoka.
Niona ingĩkoma thaa 10, 11 nĩngũkoma.
Bwana asifiwe sana.
Bwana atukuzwe.
Ah, Bwana asifiwe.
Amen.
Ndinauga ingĩkoma thaa 10, ndauga ingĩkoma ithaa rĩmwe, ona 10 no ngokĩra.
Oh, mũtungatĩri angĩkoma ithaa rĩmwe 10 ndũngĩona agĩcũnga kanitha-inĩ.
Na utaona nikilala kanisani. Na wewe unanyotea Bwana na unalala.
We uko na we nĩ ũnyoteire Ngai na nĩ ũkomire.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani kiongozi ambaye ni mcha Mungu.
Mũtongoria ũrĩa mwĩtigĩri Ngai.
Na hapa kila mtu ni kiongozi.
Na haha mũndũ wothe nĩ mũtongoria.
Ndio unaona tunabadilishana kila mwaka.
Nĩkĩo ũrona tũgĩcenjia o mwaka o mwaka.
Bwana asifiwe sana. Maana all of us are leaders.
Ithuothe tũrĩ atongoria.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Number one, characteristic moja ya kiongozi ambayo I call it Christian leader.
Mũtugo
Number one is humility.
ũndũ ũmwe wa mũtongoria ũcio mwĩtigĩri Ngai nĩ kwĩnyihia.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kiongozi yule ambaye ameteuliwa na Bwana ni kiongozi mnyenyekevu.
Mũtongoria ũcio ũthurĩtwo nĩ Ngai nĩ mũtongoria mwĩnyihia.
Na utaona haya katika Wagalatia 5 mstari wa kutoka 20
Na nĩ ũkuona ũhoro ũcio kuma Galatia 5:20.
inayonena matunda ya Roho. Moja ni humility,
Rĩrĩa haragia ũhoro wa matunda ma roho, ma mbere nĩ kwĩnyihia.
na hiyo ni unyenyekevu.
Kwĩnyihia.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ulize jirani, wewe ni wa kujiinua ama wewe ni wa kunyenyekea?
Nĩ wa kwĩnyihia ĩ kana
Yesu alikuja kwa unyenyekevu na alikuwa Mungu.
Jesu okire na njĩra ya kwĩnyihia na arĩ Ngai.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
My jeans wameenda wapi? Hiyo ni pride. Mimi nikiona naona the spirit of pride and it is evil. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Rĩu ũcio nĩguo takaroho kau ndĩramwĩra ka mwĩtĩo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu alikuja kwa unyenyekevu.
Jesu okire enyihĩtie, akĩnyihia
Alinyenyekea. Na yeye hakuwa, alikuwa Mungu.
na arĩ Ngai.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Mtu mnyenyekevu ni mtu ambaye anafuata maagizo.
Mũndũ mwĩnyihia nĩ mũndũ ũrũmagĩrĩra ũrĩa arerwo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni mtu anayefuata neno la Bwana.
Nĩ mũndũ ũrũmagĩrĩra kiugo kĩa Ngai.
Haegemei mawazo yake,
Ndetinanagia na mbuguĩro ciake.
bali anafurahia kufuata neno la Bwana.
No akenagĩra kũrũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na Yesu akateua disciples.
Jesu akĩamũra arutwo ake.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alipoteua disciples akawafunza
Amamũra akĩmaruta
na akawaambia, I have made you my followers.
na akĩmera ndamũtua arũmĩrĩri akwa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ni kumaanisha walikuwa wakifuata yale Yesu amewafunza.
Ũguo nĩ kuuga marũmagĩrĩra marĩa Jesu amarutire.
Walikuwa wakiomba kama Yesu.
Mahoyaga ta Jesu,
Hawakuwa wakifanya yao.
matiekaga maũndũ mao,
Walikuwa wakifanya yale wameambiwa wafanye.
mekaga marĩa merwo meke,
Because they were good followers of Jesus.
nĩ tondũ marĩ arũmĩrĩri ega a Jesu.
Ambia jirani, for you to become a great Christian leader,
Ĩra ũcio mũrigaine nĩgetha ũtuĩke mũndũ mũnene, mũtongoria mũnene,
and I'm saying this from deep within my heart. For you to become a great Christian leader,
nĩgetha ũtuĩke mũtongoria mũnene mũkristiano,
you must first of all follow.
no nginya ũrũmĩrĩre, no nginya ũrũmĩrĩre,
Ni lazima ufuate. Ni lazima uambiwe wewe ni mjinga.
no nginya wĩrwo wĩ
Ni lazima uambiwe unabebewa akili.
no nginya wĩrwo nĩ ũkuirwo meciria.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ili uwe kiongozi mzuri Mkristo, ni lazima kwanza uwe mfuasi mzuri.
Nĩgetha ũtuĩke mũtongoria mwega mũkristiano, no nginya ũkorwo wĩ mũrũmĩrĩri mwega.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
If you cannot follow the instruction and authority of your leaders, then you will never become a leader.
Angĩkorwo ndũngĩrũmĩrĩra watho wa mũtongoria waku, ndũngĩgĩtuĩka mũtongoria.
Haya, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haya, Bwana asifiwe.
Amen.
Let me tell you something you have not known about me.
Reke ngwĩre ũndũ ũtoĩ.
Bwana asifiwe sana. Tulikuwa mahali, ukisoma kitabu cha First Kings, ni kitu gani kilifanya Sauli aangamizwe na Mungu?
Nĩkĩ gĩatũmire Saũlũ aninwo nĩ Ngai?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana Samuel ndiye alikuwa aje atoe dhabihu,
Tondũ Samueli nĩwe warĩ oke arute igongona,
lakini Sauli akajifanya
no Saũlũ agĩtua
Samueli anachelewa, kwani ni yeye tu aweza tumika na Mungu?
Samueli nĩaikarire mũno arĩ ũkĩhũthĩrwo nĩ Ngai.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akasema hata mimi haya masawa nitatoa hiyo dhabihu.
Akiuga ona niĩ ndĩ mũtungatĩri nĩ ngũruta igongona.
Alipotoa hiyo dhabihu akimaliza hivi, naye Samueli akaingia akamuuliza, kwani Sauli umefanya nini?
Rĩrĩa arutire igongona rĩu akĩrĩkia, nake Samueli agĩũka akĩmũria Saũlũ kaweka atĩa?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwathani agocwo.
Bwana atukuzwe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Akakasirisha Bwana na wakakosana na Mungu.
Akĩrakaria Ngai na makĩhĩtania na Ngai.
Bwana asifiwe. Ambia jirani, jirani, ni lazima uwe na roho ya subira.
No nginya ũkorwo na roho wa gweterera,
Uwe na roho ya subira na ungojee Bwana na ungojee wakati wa Bwana.
ũkorwo na roho wa gweterera na weterere Ngai na weterere ihinda rĩa Ngai.
La si hivyo mutakosana na Bwana na utakuwa mbali sana na baraka za Bwana katika jina la Yesu.
Angĩkorwo ti ũguo nĩ ũkũhĩtania na Ngai na ũgũkorwo wĩ haraihu mũno na kĩrathimo kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana Jehova hachelewi.
Nĩ tondũ Ngai ndaceragĩrwo.
Mwathani agocwo.
Amen.
Hey, praise be to God.
Amen.
Kuna watu wangekuwa wakuu hapa, lakini ulienda kutoa dhabihu badala ya kungojea Bwana.
Nĩ kũrĩ andũ mangĩranena gũkũ no wathire kũruta igongona handũ ha gweterera Ngai.
Let me tell you the truth.
Ngwĩre ma.
Wachungaji karibu wote ordination ikifanywa walitengeneza hii celebrations. Hata tukaalikwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata zingine the following Sunday.
Ona icio ingĩ kiumia kĩrĩa kĩarũmĩrĩire
Mtu anaita sub-region overseer.
mũndũ agĩta obacia.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwingine yule anataka aje amumwagilie mafuta.
Ũrĩa ũngĩ ũrenda ũngĩitĩrĩrio maguta.
Tulipoenda kule Ruiru Stadium, Bishop Mark alisema all that happened is null and void.
Rĩrĩa twathire Ruiru Stadium
Walikimbia mbele za Bwana, wakaita watu hawafai kuja kutoa hiyo dhabihu.
menyerire mbere ya Ngai magĩta andũ makaigua gũka kũruta igongona rĩu.
Praise be to God.
Amen.
Let me teach you something.
Reke ngũrute ũndũ.
Mwathani agocwo.
Amen.
Ukiwa a pastor, hustahili kuita pastor aje akumwagilie mafuta.
Ũngĩkorwo wĩ pastor ndũngĩta pastor oke amũitĩrĩrie maguta.
You must go to a higher authority.
No nginya ũthiĩ kwĩ
A higher spiritual authority.
ndio, no nginya ũthiĩ kwĩ authority igũrũ.
Haya, Bwana asifiwe sana.
Amen.
A higher grace and anointing.
Ndio.
Haijalishi utangojea, si ulikuwa umengojea wakati huo mwingine.
Ithuĩ twetereire hĩndĩ ĩrĩ.
Mwathani agocwo.
Bwana atukuzwe.
Bwana asifiwe.
Bwana atukuzwe.
Kama tungelikimbia, Bwana asifiwe sana.
Angĩkorwo twenyerire rĩ, Bwana atukuzwe.
Altar, tungemiss altar.
Tũrangĩramicire madhabahu.
Hujaelewa kiroho inasema nini?
Ũnyita kĩroho
Nichunie kwa jina la Yesu, huyo anaona anasinzia.
ũcio ũracũnga mũkunye ũcio ũracũnga mũhũre rwara ũcio ũracũnga.
Mwere kanitha gutikomagwo. No mwere ndagukunya thĩinĩ wa rĩtwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndio nasema kanisani usikae peke yako, kaa na mtu wa kukudunga dunga.
Na nĩkĩo njugaga kanitha-inĩ ndũgaikare wĩ nyiki.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Hata nyumba tuliambiwa si vizuri mtu kukaa peke yake. Kaa na mume wako, kaa na mke wako, yule anakuleta juu juu bila kukuogopa.
Ona mũciĩ ikaraga na mũndũ ũrĩa ũrakũrehe igũrũ ategwĩtigĩra.
Aya, Bwana asifiwe.
Amen.
Najua kanisani kuko holi sana, lakini nyumbani kuna wale wanakuleta juu na.
Nĩ kanitha-inĩ tũrĩ atheru mũno no mũciĩ tũigagwo igũrũ kiasi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo kitu ya kwanza ndio nimewaambia tutapata next month, na mimi husema sisi ni bishops watakuja wafanye kazi,
Kazi. Njugaga nĩ bishop nĩo magoka kũruta wĩra.
kwa sababu I really recognize the anointing. Bishop akija akituombea viti zinanunuliwa.
Bishop
Bishop akija akituombea altar inapatikana.
ndio bishop atũhoera
Unajua ni vizuri uelewe vile hiyo ukiona the anointing, you will see the miracles of God.
ndio ũngĩtĩa maguta nĩ ũkuona ciama cia Ngai.
Haya, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana the things of the kingdom of God must be done decently and in order. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Number two, another quality ya Christian leadership is integrity.
Ũndũ wa kerĩ, ũndũ wa kerĩ wa mũtongoria
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ya humility andika Philippians 2:3. Philippians 2:3 hapo juu ya humility. Philippians 2:3. Tusome hiyo Philippians 2:3. Furthermore, unyenyekevu ndio wa Kristo hatuna.
Kwĩnyihia nĩkuo Akristo matarĩ.
Na Ngai ndakoragwo na arĩa etĩi, athiaga na arĩa menyihagia.
Mungu hatembei na wenye kiburi, hutembea na wenye wanyenyekevu.
Na ikiwa huwezi ukanyenyekea kwa kiongozi,
Angĩkorwo ndũngĩnyiha mbere ya mũtungati, ya mũtongoria, mũtongoria wothe.
any leader, hata wherever you are, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Philippians 2:3 inasema, let nothing be done through selfish ambition or conceit, but in lowliness of mind let each esteem others better than himself. Na mambo yote tuyafanye.
Maũndũ mothe tumeke.
Bwana asifiwe sana. No ũhoro wa kũigua mwĩrĩ nĩ ũrakwĩreka, hapana.
Mwathani agocwo.
Bwana asifiwe sana.
Habari ya kusikia mwili inakwambia ufanye, hapana.
Na tamaa za mwili, Bwana asifiwe.
Na merirĩria ma mwĩrĩ.
Lakini tunaambiwa tufanye mambo yote na unyenyekevu wa akili, na kila mtu aheshimu mwingine kuliko yeye mwenyewe.
No tuĩke maũndũ mothe twĩna kwĩnyihia, na o mũndũ atĩe ũcio ũngĩ gũkĩra we mwene.
Bwana asifiwe sana.
Bwana tukufu.
Mwathani agocwo.
Amen.
Familia zinaharibika maana wake na waume hawaheshimiani.
Bamĩrĩ irathũka nĩ tondũ mũthuri na mũtumia matiratĩana.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hawanyenyekei mmoja kwa mwingine.
Matirenyihanĩria.
For the God to visit that family, ni lazima order and hierarchy of the family be maintained.
Nĩgetha Ngai acerere bamĩrĩ ĩyo, no nginya mũbango na mũtaratara wa bamĩrĩ ũbuatwo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sio kuulizana kwani wewe unafikiria ni nani?
Tũkũranagia tuĩka ũreciria nũ.
Kotoe wewe wahikirio ni muthuri na wahikirie na wewe wahikirie mutumia. Kwani wewe ni nani? Ni kumaanisha kuna shida ya masomo hapo.
Sikulizana tukũri nĩ kuga kwĩna thĩna wa gĩthomo hau.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwani utanipeleka wapi?
Kaĩ ũkũndwara kũ?
Na nikio ingĩrwo na kwĩna ikuũ nyingĩ bũrũri-inĩ kwa sababu watu wanauana, hakuna unyenyekevu, hakuna kuheshimiana.
Gũtirĩ kwĩnyihanĩria nĩkĩo gũtirĩ gũtĩana.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati ule tumenyenyekea mbele mmoja na mwingine, na tukiambiana twende ushirika, nitaheshimu hiyo sauti.
Hĩndĩ ĩrĩa twenyihanĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ na twerana tũthiĩ ngwatanĩro, nĩngũtĩa mũgambo ũcio.
Lakini roho wa majivuno unauliza, kwani yeye ni nani?
No roho wa mwĩtĩo ũragia kaĩ ũcio karĩ we ũ?
Na kwa kanisa kiongozi yote ni mwakilishi wa Jehova.
Na kanitha-inĩ mũtongoria wothe arũgamĩrĩire Jehova.
Na kule nyumbani kiongozi ambaye ni mzee ama ni mama anaakilisha boma yake.
Na kũrĩa mũciĩ mũthuri kana mũtumia arũgamĩrĩire mũciĩ wake.
Na pia ni Yesu anashikilia.
Na nĩ Jesu anyitĩrĩire bamĩrĩ.
Maana Yesu Mungu ndiye mwanzilishi wa jamii.
Nĩ tondũ Ngai nĩwe mwambĩrĩria wa bamĩrĩ.
Haleluya.
Amen.
Ambia jirani, hiyo jamii si yako.
Ĩra ũcio mũrigainie bamĩrĩ ĩyo ti yaku.
Wewe ni kwa kupewa, umepewa nafasi ili ushikilie Bwana.
We nĩ kũheo kamweke nĩgetha ũnyitĩrĩre ithenya-inĩ rĩa Ngai.
Na hata ukiondoka leo urudi kule ulitoka, jamii itaendelea.
Na ona ũngĩehera ũmũthĩ ũcoke kũrĩa wauma, bamĩrĩ no ĩgũthiĩ na mbere.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jamii itaendelea.
Bamĩrĩ no ĩgũthiĩ na mbere.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo usiseme ni wewe umeshikilia.
Ndũkoige nĩwe ũnyitagĩrĩra bamĩrĩ.
Jehova ndiye anasababisha mambo yatendeke kule.
Ngai nĩwe ũtũmaga maũndũ mekĩke bamĩrĩ-inĩ.
Kwa hivyo kazi yako ni kufanya ile unawezeshwa kufanya.
Ũguo wĩra waku nĩ kũruta ũrĩa wahotithio gwĩka.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ufanye kwa uaminifu na unyenyekevu sana.
Na wĩke na wĩhokeku na kwĩnyihia kũingĩ.
Pigia Bwana makofi.
Hũrĩra Mwathani rũhĩ hau.
Mahali hakuna unyenyekevu, hakuna kuheshimiana.
Harĩa hatarĩ kwĩnyihia hatirĩ gũtĩa.
Naye mahali pale Mungu hatembei na hata haachilii baraka pale.
Naho handũ hau Ngai ndokaga na ndarekagĩrĩria irathimo.
Mwathani agocwo.
Amen.
Ambia jirani, naombea kwako muwe watu wanyenyekevu.
Ĩra ndĩrahoera gwaku mũkorwo mũrĩ andũ a kwĩnyihanĩria,
Ni heri muambiwe nyinyi ni wajinga, lakini muwe wajinga wa Yesu.
mwĩrwo mũrĩ akĩgu, no mũkorwo mũrĩ akĩgu andũ a Ngai.
Nyenyekea mwewe na kuombea, na kuombea unyenyekevu, na Bwana atakuinua.
Na ndakũhoera kwĩnyihia, ndakũhoera kwĩnyihia na Ngai nĩegũkwambararia.
Lakini ukijiinua utashushwa.
No weyambararia, Ngai nĩegũkũshusha.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Tukasema another na point number 2, yani ya a leader, a Christian leader ni utaiona kwa Mark 10 verse 45.
Inaitwa servant leadership. Hakuna bosses, servant leadership. Iandike servant leadership. Point number 2, servant leadership. Servant. Yaani Gikuyu sanifu
Gĩkũyũ gĩkinyanĩru
servant ni ngombo.
nĩ ngombo mtumwa.
Ngombo. Ina Kiswahili sanifu ni mtumwa. Na mtumwa anafanya ile anaambiwa afanye, anafua.
Ngombo ĩkaga ũrĩa ĩrwo ĩke.
Mark chapter number 10 verse 42. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwathani agocwo. Umeajiri mtu kwako.
No wandĩkĩte mũndũ gwaku.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unataka hiyo ni yeye anakuambia vile mutafanya, ama ni wewe unampatia instruction ya yale atafanya.
Nĩwe ũmwĩraga ũrĩa mũgwĩka kana no ũkwĩraga ũrĩa mũgwĩka ũcio wandĩkĩte.
Na kuna rebellion, watu hawaongei. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe unasema hapa ni kwangu.
We ugaga gũkũ nĩ gwakwa.
Nikisema tutakula samaki leo, upike samaki.
Ndaiga tũkũrĩa thamaki ũmũthĩ,
Githeri leo, upike githeri.
ndaiga nĩ gĩtheri ũgakĩhagĩra,
Hii ingine inamna ni gani? Ugali leo, sukumana na usufuria ya ugali.
ndaiga nĩ ngima nĩ ngima.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu yeye ni mtumwa.
Tondũ we nĩ ngombo,
Ni ngombo ya mũciĩ ũcio.
mtumwa wa ile nyumba.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ambia jirani na wewe ngombo ya Ngai.
Wewe ni mtumwa wa Bwana,
Wewe you are not a master.
wewe ni master,
You are a slave of God.
wewe ni mtumwa wa Mungu,
Bwana asifiwe sana. Mgote mwambie wewe you are a slave.
wewe ndungata ya Ngai.
Rĩu hapa ũro ũikarire hau wĩ wiki, turaka mwegotha hau wĩ wiki. Bwana asifiwe sana. Shida ya makanisa na shida ya uongozi hata wa taifa, hata wa makaunti, we have so many bosses.
Thĩna wa makanitha na thĩna wa ũtongoria wa bũrũri, twĩna itonga nyingĩ mũno.
Itonga.
Bosses. Athani.
Amen. We have many masters.
Athani aingĩ mũno.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Watu wanasahau ukichaguliwa umekuwa mtumishi wa
Andũ marariganĩrwo wacagũrwo ũtuĩkaga ndungata ya
Police Kenya wanakosea harassing Kenyans.
ndio.
Baada ya kusejua wao ni watumi, hawaelewi lugha mtumishi kwao.
Thigari itimenya ũcio mũtungatĩri
Kwa hivyo uko na masters wale unatumikia, na ndio wakilala unavaa kuenda kupiga round.
wĩna arĩa ũratungatĩra. Nĩkĩo wagwo makoma we ũkahũra nao.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa wao wale unachunga wamelala, wewe unapiga raha because you are a servant.
Arĩa ũrarora me toro nĩ tondũ wĩ
Bwana asifiwe sana.
mũtũmwo.
Kanisani we are servants of God.
Kanitha-inĩ twĩ ndungata cia Ngai,
We are slaves of the Almighty God.
twĩ ndungata cia Ngai ũcio igũrũ.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
As a leader who is a Christian leader must first of all become a slave.
Mũtongoria no nginya atuĩke ngombo.
Uliza jirani, wewe unajiita mtu mzima.
We wĩtaga mũndũ mũgima,
Kabla hujakuwa mzima, mama yako na baba yako walidili na wewe kivipi?
ũtanatuĩka mũgima rĩ, nawe atĩa?
Ulijua kuna masters kwa hiyo family.
No wamenyire kũrĩ wamenyire
Bwana asifiwe sana. Akipita na makaiona manene hete akaoya iguru akagetia you because they were masters and you are a slave. Bwana asifiwe sana.
mũtumwa wa Ngai.
Hallelujah. Na huku unatuonyesha wewe ni kama hujawahi chunua.
Amen. Na gũkũ ũtũragia ta ũtarĩ wa kunywo,
Lakini nikiangalia naona huyu alipelekwa sana na baba.
no ndarora ngona ũyũ nĩ akunyangire.
Aikorwo na rĩu nĩũrona mũndũ ũcio ti twende tutithekeri.
Hata kama sasa unaona huyu mtu si tucheke vile,
Kama Douglas alipelekwa sana.
Akagia twarĩtwo mũno.
Hata mimi tulikuwa tukinyoroshwa Sunday asubuhi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mark 10:42 inasema, but Jesus called them to himself. Number 1, umeitwa na Yesu.
Wĩtĩtwo nĩ Jesu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Si wewe uliita
Tiwe wetire Jesu.
Akina disciples hawakuita Yesu.
Arutwo a Jesu tio mamwĩtire.
Walipatikana biashara na shughuli tele wakifanya hizo shughuli, wakaitwa na Yesu.
Marĩ shughuli-inĩ ciao magĩtwo nĩ Jesu.
Ambia jirani, wewe ni kuhurumiwa, umehurumiwa.
Ĩro ũcio mũrigainie we nĩ tha waiguĩrĩirwo.
Kumbuka maisha yako ya mbele.
Ririkana mũtũrĩre wakwa na hau kabere.
Hiyo picha tukionyeshwa hapa najua utahepa.
Ĩyo mbica tũngĩonio haha nĩ wona.
Mwambie picha ile yako ya mbele.
Mwĩre mwĩre mbica ĩrĩa yaku ya mbere tiyo.
Wewe ni kuhurumiwa, ulihurumiwa.
We nĩ tha waiguĩrĩirwo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu akakuita kwenye ufalme wake.
Jesu agĩgwĩta thĩinĩ wa ũthamaki wake.
Akaondoa ile mamlaka ya ufalme wa giza, akakupatia roho ya servant.
Akĩeheria ũthamaki wa nduma agĩkũhe roho wa ũtungata.
Sema, Bwana Yesu, nanyenyekea mbele zako, nijaze na roho ya utumishi, maana you are my master, you are my Lord, you are my God.
Uga Mwathani Jesu, ndanyiha mũno mbere yaku, njihũrie na roho wa ũtungata, tondũ we nĩwe mũtongoria wakwa, we wĩ Ngai wakwa, we wĩ Ngai wakwa.
Bwana nisaidie kujiachilia ili utawale maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ngai ndeithia kwĩrekereria nĩgetha ũthamake mũtũrĩre-inĩ wakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Biblia inasema, but Jesus called them to himself and said to them, you know that those who are considered rulers over the Gentiles lord it over them, and their great ones exercise authority over them. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe hujapewa mamlaka juu ya huyo mwingine, umepewa mamlaka juu ya mapepo.
We ndũhetwo wathani igũrũ rĩa ũcio ũngĩ, ũhetwo wathani igũrũ rĩa ndaimono.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huyo mwingine unafaa uzae matunda ya kiroho.
Ũcio ũngĩ wagĩrĩirwo ũciare matunda ma kĩroho.
Matunda ya roho ni upendo, utu wema.
Matunda ma roho nĩ wega.
Hiyo ni Galatians 5 from verse 20, 20, 23. Matunda ya roho, servants wako na matunda ya roho. Tupatie hiyo.
Ndungata
If you have a spirit of a servant leader, okorwo wĩna roho wa ũtongoria wa Ukristo, wĩna matunda ma kĩroho.
kama uko na roho wa uongozi wa Kristo, uko na matunda ya kiroho.
Tunda la Roho ni upendo, upendo, amani, utu wema, uvumilivu. Sorry, unajua hatuna screens hapa. Bwana asifiwe sana. Leo tutatoa screens hapa. Screen ziko pale juu kubwa, si kama ile, lakini unajua wa madhabahu walifikisha mahali walifikia. Kurudisha screen ni nyinyi. Na mimi sina haraka, unajua mimi naona pale. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Mwambie hata ikiwa ni mume wako ama mke wako, mwambie ninataka kuona a servant leader in you.
Mwĩre ndĩrenda kuona mũtongoria na nĩgetha ũtuĩke mũtongoria kiroho, matunda maya no nginya monekane.
Na for you to be a servant leader, haya matunda ni lazima ionekane. But the fruits of the Spirit is love.
Pendo,
Usiende haraka, upendo.
pendo,
Muulize na upendo kwanza. Ikiwa mnakaa nyumba moja, muulize upendo, si unajua umefika wapi? Tunda la servant leader la kiroho moja ni upendo.
itunda rĩa ndungata ya kĩroho.
Mzazi apende watoto.
Mũciari ende ciana,
Ti ciana ciikarage kũu ciikarage ciĩhũgĩte ta thiria.
sio watoto wakae kama swara kwa nyumba.
Maugage ta ũrĩa baba to nĩ amenya nĩ atũhũraga mũno. Ni lazima angesema akitoka mahali alikuwa akinywa, akifika kwa gate aseme tunachomoka, tulikuwa tukienda rungu rwa chini ya vitanda. My dad was very tough. Sisi ni wale walihurumi.
Walihurumiwa.
Ndio, ningekuwa tough kama dad, sijui kungekuwa namna gani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Even in high school I was quiet, lakini kijana mmoja akacheza na mimi tukiwa form 4.
Ona kama gĩthaka nani twĩ form four.
Nikamnyorosa, damu ilikuwa ikitoka mahali popote.
Ngĩmũkũma thakame yaimaga na makũu maniũrũ.
Tukachomoka tukaenda kujificha deputy asitukute.
Tũgĩthiĩ kwĩhitha deputy ndagatũkore.
Bwana, maana ilikuwa damu.
Nĩ thakame theri.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mwathani, mimi si nikuhurumiwa, ni hurumi.
Nĩ tha tũiguĩrĩirwo.
Ningekuwa na ile roho ya baba ilikuwa baya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Uliza jirani, wewe uko na tunda la upendo.
Ũndũ ũcio mũrigainie nĩ ũrĩ na itunda rĩa wendo.
Mtu ambaye anapenda mwingine Pepo ya masengenyo na iseta na naikemea na naitupa chini ya bahari katika jina la Yesu.
Ndaimono ya njuku thĩinĩ wa Amen.
Bwana asifiwe sana. Bwana ni agocwo.
Bwana atukuzwe.
Kuna watu hawana servant leadership.
Nĩ kũrĩ andũ matarĩ na roho ũyũ.
Ukienda ni kunena wale wengine.
Wathiĩ tu nĩ kwarĩrĩria arĩa angĩ.
I rebuke that demon na itoke ndani yako, itoke kwa damu na iende chini ya bahari katika jina la Yesu.
Ndakũma ndaimono ĩyo yume thĩinĩ waku, yume thĩinĩ wa thakame, ĩthiĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Maana servant leader ni lazima awe na roho wa upendo, na upendo hauna masengenyo, upendo uko na kuvumilia.
Tondũ roho no nginya ĩkorwo ĩna roho wa wendo. Wendo ndũrĩ gũkirĩrĩria.
Hii Bwana asifiwe sana.
Amen.
I don't promise you. Ni kama uniambie mke na mume wanakaa kila siku akisema haleluya haleluya. Hata wengine wakiingia kwa mlango unawaangalia hivi unajua, hawa hata sitaongea.
Angĩ maiga haleluya haleluya, no waingĩra
Ni unasikia nikiintroduce wimbo ingine, nikiangalia nyuso nione kama hii itabadilika.
ũkaigua ndarehe rwĩmbo,
Na ninajua vile huku vile kumekaa ni moto ya kuotea mbali.
ũkaigua ndarehe rwĩmbo rũngĩ, ndarora ngona gũkũ.
Hallelujah.
Amen.
A servant leader ako na upendo.
Ndio mũtongoria nĩ arĩ wendo,
Number 2, a servant leader ako na furaha.
nĩ arĩ gĩkeno.
Wewe mtu yule Mkristo ni roho ya kununa, huyo hastahili kuongoza anybody, because the joy of the Lord is our strength. A servant leader ni lazima awe na roho ya furaha.
No nginya gũkorwo na roho wa gĩkeno.
Bwana asifiwe sana. Hallelujah.
Amen.
Ona rĩu ndũngiuga amen nĩ tondũ hiyo furaha kwako ni yani ni historia.
Hata sasa huwezi sema
Ninakuombea katika jina la Yesu, roho yote ya kununa na ile mapepo inafanya unune iondoke na ihame saa hii kwa nguvu na mamlaka, na iende chini ya bahari kwa jina la Yesu.
kũhoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, roho wothe wa gũthũka ona ndaimono iria itũmaga ũnegene iume na ithiĩ rĩu thĩinĩ wa hinya na wathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Ninatangaza Roho Mtakatifu, roho wa upendo, roho wa furaha, that you may be strong in the Lord Jesus Christ.
Tangatha roho mũtheru, roho wa wendo, roho wa gĩkeno ndani ya Bwana.
Hey, ambia jirani, jirani, I am strong in the Lord.
Ĩro ũcio. Mimi niko na nguvu ndani ya Bwana, nina furaha ya Bwana.
I have the joy of the Lord. Hallelujah.
Haleluya.
Sio furaha, wengi hufurahia wakiwa na pesa.
Aingĩ makenaga rĩrĩa mena mbia.
Hebu nikusomee kitu uelewe. Let me tell you something. Do you know money cannot bring happiness?
Ĩ nĩũĩ mbeca itingĩrehe gĩkeno.
Pastor Douglas, unasema kama huamini.
Nĩndetĩkia
Nakwambia pesa haiwezi ikaleta amani.
mbia itingĩrehe thayũ.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
And I say pesa zikiondolewa waweza ishi.
Na mbia cingĩeherio no ũtũũre bado.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini kuna kitu kikiondolewa kwenye maisha yako, na ndizo watu wa Kristo wengi wameondolewa.
No nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩeherio mũtũrĩre-inĩ waku na nĩkĩo kĩeheretio kũrĩ Akristiano aingĩ.
Na nasema Wakristo kwa sababu watu wale wote wa kanisani, ukienda kanisani utakuta wachawi,
Na ndĩraiga wa Kristo tondũ andũ othe me kanitha-inĩ othe kanitha-inĩ nĩ gũkora arogi.
arogi na aragũri.
Arogi.
Ndĩrauga kanitha-inĩ.
Nasema kanisani.
Haya, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ikiwa wewe ni wa kusengenya wale wengine, wewe uko na that spirit ya kuroga roho za wale wengine na mawazo.
We angĩkorwo wa gũcuka arĩa angĩ, wĩna roho ũcio wa kũroga andũ arĩa angĩ, ũrokũrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
May you be delivered in Jesus name. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani wengine wanaroga mpaka familia, anatafuta mke wa mtu akamwambia ubaya wa husband. Urago tu nuni gĩtuĩka mũtumia wake.
Angĩ marogaga nginya mĩciĩ
Shindwe katika jina la Yesu.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Wakionana ulikuwa wapi?
Makĩonana warĩ.
Hey, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Hey, Mwathani agocwo. Hebu tuendelee kidogo ili ni number 3. A servant leader or a Christian leader must have integrity. Uigĩrĩrĩku.
Ndio.
Integrity. Uigĩrĩrĩku.
Ũigĩrĩrĩku.
Kiswahili sanifu sijui.
Utimilifu.
Mwadilifu. Mtu mwadilifu. Bwana asifiwe sana.
Utimilifu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
If you want God to entrust you with the things of heaven, you must have integrity.
Kama unataka Mungu akuaminie mambo ya mbinguni, uwe na Bwana atukuzwe.
Hajakataa Mwathani agocwo. Ndũgĩe na ũigĩrĩrĩku.
Kuwa na uadilifu.
Bwana asifiwe sana.
Bwana atukuzwe.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Integrity is the glue That holds our way of life together. Integrity is the glue that holds our way of life together.
Wĩigĩrĩrĩku.
Njia zetu za maisha ili unataka ziwe zimeshikana na nguvu za Bwana, ni lazima uwe na uadilifu.
Njĩra citũ cia mũtũrĩre tũtinde na Ngai no nginya ũkorwo na wĩigĩrĩrĩku.
Integrity. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
We must try to keep our integrity.
No nginya tũkorwo na wĩigĩrĩrĩku.
No mũhaka tũrutĩre mũtũrĩre witũ wa ũigĩrĩrĩku wĩra. Bwana asifiwe sana.
Lazima tufanyie maisha uadilifu kazi.
Mwathani agocwo.
Amen.
Ũkorwo wĩ mũigĩrĩrĩku mĩario-inĩ yaku, wĩ mũigĩrĩrĩku mbeca-inĩ ciaku, wĩ mũigĩrĩrĩku na indo wĩ mũigĩrĩrĩku na indo ciene.
Uwe mwadilifu katika kuongea kwako, mwadilifu katika pesa zako, mwadilifu katika na mali ya wenyewe.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni watu wangapi makanisani waweza sema hawasemi uongo?
Nĩ andũ aigana kanitha?
Haswa ya pesa hii ngombera 10,000 ũguo ĩ, ona gũgĩkinya rũciũ hwaĩ-inĩ ngakorwo ona hena gaceki ka 200,000. Liar. And the father of all lies is the devil. Ai, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndĩraria ũhoro wa andũ arĩa mũndũ wĩ maheni ndarĩ ũigĩrĩrĩku.
Mtu ambaye ako na uongo hana uadilifu.
Arakũhenia kũrorete ũguo, nake Ngai nĩ arona.
Anakudanganya akikuangalia macho. Naye Mungu anaona.
Mwathani agocwo.
Bwana atukuzwe.
Ũrahenania nĩkĩ nĩ ũgũcokia mbeca hwaĩ-inĩ?
Unadanganya kwa nini utarudisha jioni?
Bwana asifiwe sana.
Bwana atukuzwe.
Mwathani agocwo.
Bwana atukuzwe.
Ikiwa huna sema hauna, wacha uongo.
Angĩkorwo ndũrĩ uga ndũrĩ, tiga maheni.
The father of all lies is the devil.
Baba wa maheni nĩ Caitani.
Itajulikana baba yako ni nani, sio kwa ushuhuda mrefu utatoa.
Ũkũmenyekana baba wanyu nũ. Nĩ tondũ ti tondũ wa ũira mũnene.
Onokorwo ndĩrahunjĩria rĩ, niĩ ndirĩ na thĩna, ciothe magathiĩ.
Hata kama nahubiria watu wawili ni sawa.
Ona kangaraki matiraugire anini nĩo makaingĩra, makaingĩra arĩa matarĩ methũkia na wĩhia wa thĩno oragani othe ahenania othe ona aici othe. Tumeacha oragani, oragani othe ona aici othe ona arĩa mena mehia matikaũingĩra mũciĩ ũcio wa matu-inĩ. Tũgũthaga ciothe ithuĩ cikiumĩte kiugo-inĩ. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Bwana atukuzwe.
Haleluya.
Amen.
Bwana, uliza jirani, jirani na kuhurumia ũigĩrĩrĩku ũkinyanĩtie naguo.
Yesu mũrigaine. Uadilifu wako umefika wapi?
Integrity, are you trustworthy?
Ndio.
Do you have integrity?
Wĩna wĩigĩrĩrĩku.
If you don't have integrity, you cannot be a leader, a Christian leader.
Angĩkorwo ndũrĩ na wĩigĩrĩrĩku ndũngĩtuĩka Mũkristiano.
The Lord cannot entrust you with the things above.
Ngai ndangĩkwĩhokera maũndũ ma igũrũ.
Ah, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwathani agocwo.
Bwana atukuzwe.
Integrity.
Wĩigĩrĩrĩku.
Ũigĩrĩrĩku Ngai nĩ ararora mũno.
Ndio uadilifu Mungu anaangalia.
Mama, pesa ukitoa kwa mfuko ya kodi ya mzee, yaani unaficha, may the Lord deliver you sinner.
Mbeca waruta igoti-inĩ rĩa mũthee mbeca ũkahitha we Ngai agũkũre mwĩhia ũyũ.
Wekelea pesa ya wenyewe hapa, uje useme nilipata hapo na nilikuwa na kiu ya nyama, tukainunua nyama tukaishughulikia.
Igĩrĩra mbia cia mene uge ndĩcionire na nĩnyoteirwo nĩ nyama na twagũra nyama twamĩrĩa na hĩndĩ ĩyo ũkoiga haleluya nĩtũrĩte nyama Mwathani agocwo.
Haleluya! Na wakati unasema haleluya, tulikula nyama. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini unasema sijaiona.
No ũraiga uga atĩ ndũcionete.
Who is your father? Wewe ukiuga ona taito no ũhithe mũkendie mũgũnda.
Maanisha hata tena unaweza picha tituli.
Haya, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ninavunja hiyo roho ya kutokuwa na integrity kwa wateule wote wa kanisa hili katika jina la Yesu.
Nĩndathũkangia roho ũcio wa
Uwe mtu wa kusema ukweli, sio mtu wa kuchekesha watu, na ni wewe unawavunja na mdomo wako.
waragie ma ti mũndũ wa gũthekia andũ na no ũramoinanga na kanua gaku.
Uliza jirani,
Ũcio mũrĩrĩirie.
kuna boma gani wewe umeharibu na maneno ya mdomo wako? Muulize, na si kwa ubaya, ni neno tu, ni integrity. Tunasoma juu ya integrity. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo utaiona hiyo integrity. Proverbs 11 verse 3.
Let me tell you the truth.
Ngwĩre ma.
Mimi suti ya kwanza nilivaa suti ya 7,000 and I was a student.
Thuti yake ya mbere ekĩrire student ya 7,000 na ndĩathondekeirwo gũkũ.
Na haikuwa imetengenezewa Kenya. Shida ni kwamba sikuwa na kiatu ya rangi, nilikuwa na ya rubber shoes.
Thĩna ndiarĩ na kĩratũ kĩa rangi, ndarĩ na raba.
Lakini nilipewa hiyo na mtu mmoja aliimport masuti kutoka India.
No ndaheirwo nĩ mũndũ warehaga nguo kuma India.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana alinipima integrity.
Tondũ nĩ athimire akĩona ũigĩrĩrĩku.
Akanipatia 20,000 nimudepositie Commercial Bank of Africa.
Akĩnengera ngiri 20 ndĩmũtwarĩre bengi ya Commercial Bank of Africa.
Ambia jirani 88
Mwĩre 1988
20,000 ilikuwa kama 200,000.
Ngiri 20 ciarĩ ta 200,000.
Nikaenda nikadeposit, nikamletea receipt.
Niĩ ngĩtwara bengi mbeca icio ngĩmũrehera.
Nikapitia kwake siku ingine kwa ofisi.
Ngĩgerera obici yake
Akanipatia 10,000 nikamdepositie Commercial Bank of Africa.
akĩnengera ngiri 10 ndĩmũtwarĩre bengi.
Nikaenda sikugusa hata ndururu, nikadeposit.
Ngĩthiĩ ngĩneana ngĩcitwara bengi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Niliporudi alinipatia 100.
Ndacoka akĩhe igana.
100 ilikuwa kama 1000.
Igana rĩarĩ ta ngiri ũmũthĩ.
Najua naongelesha watu wa jana.
Nĩ ndĩrarĩria andũ aira.
Wakati huo sukari ilikuwa ikitoka shilingi 2 na thumuni kilo.
Ndio cukari waimaga ciringi 2 na thumuni ndio.
Wewe franka, na saa hii sukari ni sijui sinaenda karibu 200,000. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na nikapewa 100.
Ngĩheo igana.
Nikaenda nikafungua Post Bank hapo ya Tom Mboya.
Ngĩthiĩ ngĩhingũra Post Bank harĩa Tom Mboya.
I was a student.
Ndarĩ mũrutwo.
Sasa nikaanza kutembea nyumbani na kasuti.
Ngĩambĩrĩria gũthiĩ mũciĩ na thuti.
My brother akauliza mama yangu, ũyũ amũhenania nĩ gũthoma athomaga, kũrĩ mũndũ mũrutwo ũngĩkĩra thuti ta ici?
Mũrũ maitũ akĩũria mami, huyu anawadanganya anasoma, kuna mwanafunzi anaweza vaa suti?
Sisi tunafanya kazi tunaweza vaa suti za aina hii.
Ithuĩ tũrutaga wĩra no twĩkĩre thuti ta ici?
Ambia jirani, integrity inakuletea suti.
Ĩra ũcio mũrigaine ũigĩrĩrĩku ũgũkũrehera thuti.
Integrity inafanya upewe pesa.
Ũigĩrĩrĩku ũgũtũma ũheo mbia.
Integrity inakupatia viatu.
Ũigĩrĩrĩku ũgũtũma ũgĩe nginya iratũ.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Integrity inakuletea heshima.
Ũigĩrĩrĩku ũkũrehagĩra gĩtĩo.
Let me tell you the truth. Kutoka siku hiyo mimi maisha yangu kusurvive Nairobi ilikuwa huyo mzee.
Na ngwĩre kuma hĩndĩ ĩyo mũtũrĩre wakwa gwĩka atĩ Nairobi arĩ mũthuri ũcio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikimalizi nikipitia kwake ananipatia 100.
Ndagerera gwake akahe igana.
Hata saa hii pale Tom Mboya niko na account ya Post Bank.
Ona ũmũthĩ ũyũ nĩ ndĩ akaunti kũrĩa Post Bank.
Sikuifunga.
Ndiamĩhingire.
Bwana, na iko na pesa ikiwa hawajamaliza.
Na ĩna mbia angĩkorwo matinĩte.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Integrity inafanya ufunguliwe milango.
Ũigĩrĩrĩku ũtũmaga ũhingũkĩrwo nĩ mĩrango.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio inasema Proverbs 11:3, the integrity of the upright will guide them, but the perversity of the unfaithful will destroy them. Ũigĩrĩrĩku wa andũ arĩa athingu nĩguo ũrĩmatongoragia.
Uadilifu wa wenye haki utawaongoza.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ah, hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe sana. You don't have to have your uncle for you to go far.
Amen. Haustahili kuwa na mjomba wako eti ndio uende mbali.
You only need to have integrity.
Unatakiwa tu uwe na ukamilifu.
Ah, Mwathani agocwo.
Amen.
Choir for you to now, to yani to for subscription to be taken seriously. You must have integrity.
Kwaya lazima muwe na uadilifu.
Oh, hawana. Ti muono TV-inĩ na nĩwe ũroneka ũkĩruma andũ kũrĩa.
Si umeonekana kwa TV na ndio unaonekana unatukana watu.
Maugage hai ũrĩa rĩ, ai ai ai, hii moto ya kuotea mbali.
Mwaki wa guotera haraihu mũno.
Ndio Bwana, hapo ninajua siko namba mzuri.
Au nĩ ndirĩ namba njega.
Nirudi kwa kwaya. Unajua nyinyi ndio you are our ambassadors in internationally.
International.
Na nyinyi mnaonekana. Bwana asifiwe sana.
Nĩ inyuĩ mũronekana kũrĩa Inooro.
Uliza jirani, integrity yako ni gani?
Ũria ũcio wake ũigĩrĩrĩku waku nĩ ũrĩkũ?
Ukionekana na watu wanafurahia,
Wonekana nĩ andũ nĩ gũkena marakena ĩ.
kama kwetu village na tuna siku hizi mnakuja Inooro sana. Sasa napigiwa simu, kwaya yenu niliiona, kwaya yenu niliiona.
Ndĩrahũrĩrwo thimũ mũno kwaya Inooro.
Bwana asifiwe sana. Wakiona wanasema nini?
Mona kwaya rĩ maroiga atĩa?
Integrity.
Ũigĩrĩrĩku.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
We no wĩhokerwo.
Je, wewe unaweza
No wĩhokerwo itambaya ici cia kanitha na igakorwo gũtirĩ kĩũrĩte.
aminiwa na iwe hakuna ambayo imepotea?
Bwana asifiwe.
Bwana atukuzwe.
Integrity guides the upright.
Uadilifu unaongoza
Mwangaza wa mtu ambaye ako na integrity ndiyo unamuongoza.
anaongoza.
Mwathani agocwo.
Bwana atukuzwe.
Ah, Bwana asifiwe.
Bwana atukuzwe.
Waweza aminiwa kitu, my brother, my sister.
No wĩhokerwo kĩndũ.
Sikatai wewe ni Mkristo.
Ndirarega wĩ Mũkristo.
Ukikopa pesa ya watu, integrity inasema ulipe.
Wakomba mbia cia andũ rĩ, ũigĩrĩrĩku rĩ, ũroiga ũrĩhe.
Nĩ amena mathirĩ maingĩ matarĩhaga.
Ni wangapi wako na madeni ambao hawalipi?
Mathirĩ maingĩ nĩ matarĩhaga.
Deni nyingi na wakina nani hawalipi?
I tell you the truth.
Acha nikwambie,
Nilipookoka tukiwa na Jane, yule mtu ya kwanza yule tuliweka duka na yule iliangushwa na Wakristo.
twahonoka na nduka ĩrĩa tũigĩte twĩna njĩra yagũithirio nĩ Wakristo.
Na sio Wakristo watu wadogo.
Gũtirĩ Kristo nini
I remember one mother alikuwa akifunika mpaka masikio asisikie dhambi.
ũmwe ahingaga nginya ndĩyahaga nginya matũ ndakaigue mehia, lakini akikopa
No akomba. Rĩu tũrorete ũguo ũrorete nduka-inĩ na kũrĩa.
kiangalia duka hivi
Ahĩtũka akĩra ũtugi wa ma ndangĩrora na kũu.
hawezi akaangalia duka.
Alafu unaona ameteremuka na unga. Ameenda amekoni huku, ameenda kukoni kwingine.
Rĩu ũkona ikũrũka na mũtu ahenania harĩa ahenania.
Ninaomba roho hiyo ihame kutoka kwa yeyote ako hapa katika jina la Yesu.
Ndahoya roho ũcio ũthame thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Bwana asifiwe sana. Mtu mwenye integrity analipa deni, maana kuna kesho.
Mũndũ wĩna ũigĩrĩrĩki nĩ arĩhaga thirĩ nĩ tondũ kwĩna rũciũ.
Haya, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwĩre ĩra jirani rĩha thirĩ. Wacha thirĩ haitaki maombi mengi ni kulipa.
Thirĩ ti mahoya maingĩ nĩ kũrĩha.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
The third thing is character. A Christian leader must have character.
Tabia lazima awe na tabia njema.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amina.
Itũũra-inĩ rĩrĩ nĩ kwagĩrĩire kũmenyeke kũrĩ andũ mena good character.
Katika mji huu kuna stahili julikana ya kwamba kuna watu
Ũngĩigua itũũra rĩrĩ makiuga mũtungatĩri ũke ũnjĩre, thiĩ ndĩmũkore ndĩmũrie ndĩmwĩre ndoka ũnjĩre kohoro kau ndĩraiguire ĩ, tondũ I must have good character.
no nginya ngorwo na mĩtugo mwega.
Haya, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Kuna nimesema good character wananuna. Nimejua wewe usijali, badilisha.
Cenjia mĩtugo.
Mwĩrĩria na mĩtugo mĩega.
Ndio, kuwa na tabia nzuri.
Ngai nĩ ararora.
Mungu anaangalia.
Haya, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ah, Bwana asifiwe.
Amen.
I better not have money, but I have good reputation.
Naweza kuwa sina pesa lakini niwe na tabia nzuri.
Ni heri ukose pesa na uwe na jina nzuri.
Kaba wage mbia na ũkorwo na rĩtwa rĩega.
Gũtirĩ na amen. Ninasema unaombea pesa, nami nasema ni heri ukose pesa na uwe na jina nzuri.
Kaba wage na ũkorwo na rĩtwa rĩega. Ndakũga nĩnjokete ũkamoria gathire kũ?
Unamuuliza kwani umeenda wapi? Bwana asifiwe.
Bwana tukuze.
Mwathani agocwo.
Bwana pewe sifa.
Kile jirani, have a good character.
Kuwa na tabia njema.
Mwathani agocwo.
Amen.
A man of character will attract people.
Mtu ambaye ako na tabia nzuri atavutia watu.
Character itafutilia watu.
Mĩtugo mĩega ĩgucagĩrĩria.
Hey, Bwana asifiwe.
Amen.
Itafutilia watoto, itawafutilia wazee, itafutilia wamama.
Kũgucĩrĩria ciana, kũgucĩrĩria andũ agima, kũgucĩrĩria atumia, Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe sana. There is no loneliness if you are a man and a woman of character.
Gũtirĩ gũikara wĩ nyika angĩkorwo wĩ mũndũ wĩna mĩtugo mĩega.
Maana watu wanajua tukiwa na yeye I'm safe.
Tondũ andũ nĩ moete ndĩ noyo ndĩ safe.
Ni watu wangapi kuku ya wenyewe yaweza ruka kwao warudishe?
Nĩ andũ aigana ngũkũ ĩngĩrũga gwaku ũcokie.
Na wanaenda kanisani.
Na mathiaga kanitha-inĩ.
Ni brothers na sisters. Haleluya.
Amen.
Ona gutikire mundu uri haha uri warugire ngũkũ yene na nĩũĩ biũ ti yaku ndwagũrĩte no ũkĩruga na mũkĩrĩa.
Kuna mtu hapa alipika kuku yenyewe na wakakula.
Ati ukasema Mungu ameileta tu hivi. Niliamini Mungu ataleta nyama. Hakuna nyama upewe ama ununue.
Ati Ngai amĩrehe.
Mungu Nyama si mbura.
Nyama ti mbura. Mbura.
Mbũkũ ĩyo nĩ ũramenya ti ya handũ ha ũrĩrĩrio ũgathĩnja na ũgathika manyoya na hau nja. Hebu nikusomea ya mwisho tumalize. Moja tu nitakusomea. How can you tell a leader is a godly leader? Habakkuk chapter 2 verse 2. Unajua nimeitisha fulani, nikaitisha, nikaitisha, nikajua kuna problem ya leadership.
Tetie fulani ngetia ngetia.
Na nikajua problem ni mimi, I have not taught. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Like now nimesema, nimepea sema tumeanza teens na nikasema next week. Sasa wewe umepewa jukumu, umeambiwa nini na Mungu? Ni kutengeneza plani ya hiyo ili kutoka next week kazi ya Bwana iendelee.
Iendelee.
Lakini si pastor atengeneze. Hiyo Bwana asifiwe sana.
Bwana atukuzwe.
Mwathani agocwo.
Amen.
Tusome hii. Then the Lord answered me and said, write the vision and make it plain on tablets, that he may learn to read it. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Write the vision.
Andika.
Every leader of a family. Wanaume, haleluya.
Amen.
Wanaume, haleluya.
Arume haleluya.
Ikiwa before God uliandika vision ya family mwaka huu, inua kidole ya mkono ya kulia, kale kadogo ya kushoto, na watu ikiwa chini watu wasione.
Na kushoto.
Okorwo nĩ wandĩkire vision ya mũtũrĩre wa mũciĩ waku, kila mwana vision ya mwaka ũyũ. Nimeona kidole kimoja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
A Christian leader write a vision.
Yeah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Waona watoto wanafukuzwa shule na unapata pesa kwa sababu huna vision.
Nĩkĩ ciana iraingatwo thukuru na nĩwonaga mbia? Nĩ tondũ ndũrĩ na kĩoneki.
Pesa ya kwanza ukipata, ikiwa wewe ni mwanaume ama mwanamke mwenye maono, unaenda kulipa fee.
Rĩrĩa wona mbia wagĩrĩirwo kũrĩha thukuru.
Lakini unaona mtu hana vision, anapatikana kwa butchery, anabeba kilo 1.5 ya nyama na waweza shiba, walikuwa wakishiba kuota.
No ũkona mũndũ ũtarĩ na kĩoneki akua nyama kĩmwe na nuthu na nĩ marahũra na guota.
Halafu unaenda kumwambia mwalimu, nihurumie, nihurumie.
Ũgacoka Jumatatu gũthiĩ kwĩra mwarimũ akũiguĩre tha.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Every Christian leader must have a vision.
Na
A vision ya maisha. Kama vile tumeambiwa sio kununua ati nikutane na nguo na niko na zingine 10 ninunue ya 11 ya kupeleka wapi?
kĩoneki kĩa mũtũrĩre. Njemanie na nguo na ndĩna ingĩ 10 ngũre 11 yake.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni lazima uwe na vision ya maisha.
No nginya ũkorwo na kĩoneki kĩa mũtũrĩre.
Uwe na vision ya grupu unayoongoza.
Kĩoneki kĩa ngurubu ĩtongoragia.
Uwe na vision ya familia ile unaongoza. Bwana asifiwe.
Kĩoneki kĩa ĩrĩa ũratongoria. Amen.
Na ndio unaona vision ile imeandikwa tunaiongea.
Na nĩkĩo ũrona
Ndio unasikia wenye vision tunasema na watoto wangu watasoma wafike university.
arĩa twĩna cioneki nithuĩ tugaga atĩ ciana citũ gũthoma nginya university
Ndarathĩra ciana citũ ti ciaku tondũ ndũraciugĩra amen. Nĩ niĩ mũtungatĩri ndarathĩra ciana iria ciũkaga kanitha ũyũ.
ciakwa. Amen. Tabiri watoto wanakuja.
Gũtirĩ ũkagĩa na roho wa ũmaramari, gũtirĩ ũkagĩa na roho wa ũmaraya, gũtirĩ ũkagĩa na roho wa kũũra cukuru.
Hakuna atakayekuwa na roho mbaya. Hakuna atakayekuwa na roho kupotea shule.
Ndamarathĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na ndamandĩkĩra kĩoneki.
Nimewaandikia maono.
And my vision for the children, they are going to finish their school well.
Maono.
Watamalisha shule salama, wataajiriwa. Na yeyote alisema hakuna kazi, hiyo sauti na irivas, wataajiriwa, watakuwa great businessmen and great business women.
Ũkĩrerio. Na ũrĩa wothe ugaga wĩra, mũgambo ũcio nĩmekwaja. Nĩmakandĩkwo wĩra. Megũkorwo andũ a biacara nene.
Kibali cha Bwana kiko na wao katika jina la Yesu.
Biacara nene. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Hawatafuata tabia zile ambazo za wazazi ambao haziambatani na neno katika jina la Yesu.
Matikarũmĩrĩra mĩtugo ya aciari. Matũtwaranaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Ninatangaza watakuwa wahubiri, watafanyia Jehova kazi katika jina la Yesu.
Ndatangatha magakorwo marĩ ahunjia. Mekũrutĩra Jehova wĩra thĩinĩ wa rĩtwa.
Watakuwa wakuu serikalini, watakuwa wakuu
Megũkorwo marĩ anene thirikari-inĩ.
Jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninatangaza pombe itawakataa, bangi itawakataa, dawa za kulevya zitawakataa, umaraya utawakataa, roho wa wizi utawakataa, roho wa laana utawatoroka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Njohi nĩ ĩkamarega. Bangi nĩ ĩkamarega. Ndawa cia kũrebia nĩ ikamarega biũ. Ũmaraya nĩ ũkamarega biũ. Roho wa ũici nĩ ũkamarega biũ. Roho wa irumi nĩ ũkameherera. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Ninatangaza roho wa kukataliwa unahama sasa kutoka kwa miili yao, kwa mawazo yao, katika jina la Yesu.
Ndatangatha roho wa kũregwo nĩ wehera kũrĩ o kuma mĩrĩ-inĩ yao, meciria-inĩ mao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Such a kind of a prophetic word, you cannot be sitting down.
Nĩguo ma.
Ndekuire wewe mũtũrĩre waku nĩ ũĩ ũrĩa warĩ mũũru.
We maisha yako unajua vile ilikuwa mbaya ũtana
Hata kabla hujaokoka, hata saa hii unajua wewe si mzuri sana.
ona rĩu ndũĩ we ndũrĩ mwega ũguo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hii Bwana asifiwe.
Amen.
Sema my Father in heaven in Jesus name. Na hii ni ya imani. My Father in heaven in Jesus name. Watoto wale nimezaa, ninanena na kinywa changu, maana power of death and life is in the tongue.
Watoto wale nimezaa, ndaria na kanua gakwa, tondũ hinya na gĩkuũ na gũtũra rũrĩmĩ-inĩ
Na walimshinda shetani na ushuhuda wa vinywa vyao na damu ya mwana kondoo.
matoririe Caitani na ũira wa tũnua twao na thakame ya gatũrũme.
Ninakataa aibu kwa familia, ninakataa aibu kwa watoto.
Nĩ ndaregana na thoni thĩinĩ wa bamĩrĩ, ndarega thoni thĩinĩ wa
Na saa hii kwa jina la Yesu ninaandika vision, naandika vision, vision ya vijana, vision ya wasichana, katika jina la Yesu.
ndagĩka ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndandĩka kĩoneki, ndandĩka kĩoneki, kĩoneki gĩa ciana, kĩoneki kĩa airĩtu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Ndoa zao na familia zao, they are ordained of God.
Mĩtũrĩre yao na bamĩrĩ ciao wameteuliwa na Mungu, wameteuliwa na Mungu.
They are ordained of God. Hawataolewa na wakora, hawataolewa na jangili, hawataoa jangili katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Matikahikio nĩ aici, matikahikio nĩ matikahikia njangiri rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Natangaza maisha yao, sio maisha duni, yatakuwa maisha ya amani, maisha ya maendeleo, maisha ya kutumikia Bwana, maisha ya utu wema, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tangatha mĩtũrĩre yao, ti mũtũrĩre wa nĩ mĩtũrĩre ũihũirwo nĩ thayũ, mũtũrĩre wa gũthiĩ na mbere, mũtũrĩre wa gũtungatĩra Ngai, mũtũrĩre wa muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Natangaza, natangaza roho wa kuibiwa sio sehemu yao, roho wa rejection sio sehemu yao.
Tangatha, ndatangatha roho wa kũiywo sehemu yao, roho wa kũregwo
Na ufukuza, na ufukuza kwa jina la Yesu.
nĩndaingata, nĩndaingata roho ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Ondoka kwa mtoto wangu, ondoka kwa watoto wetu.
Hera kũrĩ mwana wakwa, hera kũrĩ ciana ciakwa, hera, hera rĩu kũrĩ ciana kwa hinya na wathani.
Sasa ondoka, ondoka, ondoka kwa nguvu na mamlaka, ondoka, tupwa chini ya bahari, tupwa chini ya bahari katika jina la Yesu.
Iria-inĩ, ikia iria-inĩ thĩinĩ wa Jesũ.
Roho wa kuwa duni, hama sasa, ondoka kwa mawazo yao, ondoka kwa maisha yao, tupwa chini ya bahari katika jina la Yesu.
Roho wa ehera rĩu, ehera thĩinĩ wa meciria-inĩ mao, ehera thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, ikia iria-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Baba wa mbinguni, roho wa bangi, roho wa dawa za kulevya, roho wa kudanganywa, ondoka, ondoka kwa nguvu na mamlaka, kwa nguvu na mamlaka, na kwa moto wa neno, kwa moto wa neno, ondoka, tupwa kwenye bahari kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ngai wa matu-inĩ, roho wa bangi, roho wa ndawa cia kũrebia, roho wa kũhenania, ehera, ehera rĩu hinya na wathani, hinya wa wathani na kwa mwaki wa roho, mwaki wa roho, ikia iria-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
I write a vision.
Nimeandika maono,
I write a vision.
nimeandika maono,
Wenye imani waandikie vision.
pia nimeandika
Naandika vision ya watoto wangu na naisema sasa kwa sauti kubwa.
maono ciana ciakwa.
I declare greatness. I declare greatness. I declare blessings. I declare blessings. I declare riches. I declare riches. Wamebarikiwa, watakuwa wakuu kwenye serikali, kimataifa, katika jina la Yesu.
Divorce, hakutakuwa na divorce, maana wamebarikiwa. Nĩarathime, nĩarathime, nĩarathime. Ndaria ndandĩka kĩoneki kĩa mbeca ciao itiratwarwo kwa ganga na iria cianatwarwo. I reverse, I reverse. May the fire, fire,